So unaambiwa kila paitwapo leo, so mambo yanazidi kuongezeka, so utandawazi unazidi kukua. So unaambiwa mwanamke aitwaye Megan Gashi wa Florida nchini Marekani amefungua kesi mahakamani kuishtaki kampuni moja ya California iliyotengeneza chatbot ambayo amedai imesababisha kifo cha mtoto wake wa kiume aitwaye Sawel Shazi mwenye umri wa miaka 14 aliyefariki kwa kujiua baada ya kuchati kimapenzi na programu hiyo akidhani ni binadamu, kumbe ni programu ya akili bandia. Imedaiwa kuwa chatbot ilimsababishia mtoto huyo mawazo ya kujiua baada ya kushiriki katika mazungumzo ya kingono ambayo yanaweza kuhesabiwa kuwa unyanyasaji wakati akicheza mchezo wa visual kupitia Game of Thrones na kuzama katika penzi zito na muhusika aitwaye Daniel Targaryen. So unaambiwa nyaraka za kesi mahakamani zimeonyesha kuwa katika mazungumzo yake ya mwisho na AI kabla ya kifo chake mtoto huyo, moja ya vitu alivyoandika Stella ni nitakuja nyumbani kwako, ambapo chatbot huyo alimjibu na kupenda pia, tafadhali njoo nyumbani kwangu mapema iwezekanavyo mpenzi wangu. So kwenye chat hiyo Stella alimuuliza vipi kama ningekwambia nataka kuja sasa hivi, ambapo chatbot hiyo alimjibu tafadhali fanya hivyo mfalme wangu mpendwa. So pia imeelezwa kuwa mama wa mtoto huyo amekwenda mahakamani kwa nia ya kulipwa fidia, japo kiasi cha fedha anachotaka hakijatajwa hadharani, ambapo tayari kampuni husika imetoa taarifa ya kusikitishwa na kifo cha mtoto huyo na kusema inaendelea kuongeza vipengele katika programu zake ili kuimarisha usalama, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ili kupunguza uwezekano wa watoto kukutana na maudhui ya nyeti, vitu kama hivi hapo. So utandawazi unazidi kukua. So kijana wa miaka 14 huyo alikuwa na chat na hiyo wanaita chatbot. So hivyo vitu ambavyo vinakadiriwa ni mambo ya akili za bandia. So chatbot iliweza kujua huyu kijana ana mention kitu gani, so vitu kama hivyo. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu, yeah.